Hii ni sehemu ya 4 ya msimu wa pili wa simulizi Usiku wa Malipo. Katika sehemu iliyopita naongelea sehemu ya tatu, tulikuwa tumeishia pale ambapo mjumbe Bweza alikuwa amempigia simu Nanga usiku mnene akiwa anamtaka aweze kufika maeneo darajani. Akanamwambia kwamba saa 11:15 na imani yangu kwamba utakuwa uko hapa. Masaa mawili niliyokupa yanaanza sasa hivi. Mjumbe Bweza alikata simu. Nanga alibaki anajiuliza maswali, kwa nini mzee huyo amekuwa akirudirudi kwenye maisha yake na kutaka kumwambia vitu ambavyo hakuvijua kuhusu familia ya bilionea Mkono. Alibaki amesimama hapo kwa saa nzima akishindwa kabisa kufanya maamuzi kama aende au asiende kuonana na mzee huyo aliyekuwa amempokea ndani ya Dar es Salaam. Mwisho leo ni bora asikatae wito. Haraka alivaa suti yake rangi kijivu na kutoka. Walinzi walishtuka kumuona saa 10 hiyo alikuwa anatoka kwa mwendo wa haraka sana. Aliomba geti lifunguliwe haraka. Aliingia kwenye gari ya mke wake na kutoka akiendesha kwa tahadhari kubwa sana. Alipoingia barabara kuu aliongeza kasi. Hakuwa dereva mzuri kwani hakuwa anaendesha magari mara kwa mara. Kwenye moja ya makutano ya barabara za katikati ya jiji la Dar es Salaam, Nanga alikuwa anajitahidi kuweza kukamata breki za gari yake ambayo ilishakuwa kwenye mwendo hatari. Alikamata ipasavyo, lakini gari ilikuwa ipo kasi, hivyo ilikuwa inasereleka kwenda mbele. Sekunde 15 tu Nanga alifumba macho na kishindo kikubwa kilisikika. Kilichoendelea msikilizaji, takujuza kwa uzuri kabisa katika sehemu hii hapa ya 4 ya msimu wa pili, simulizi Usiku wa Malipo. Mtunzi ni George Daktari ya Siara, inasimuliwa nami director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. YouTube channel ni Simulizi Mix, Android application ni SMX, hapo ambako kuna pata simulizi zetu kwa haraka zaidi bila kusubiri. WhatsApp nambari ni 0677062012. Twende pamoja kujua nini kilijili katika sehemu hii ya 4 ya msimu wa pili, simulizi Usiku wa Malipo. Tunaendelea. Gari aliyokuwa anaendesha Nanga ilienda kujigonga uso kwenye ubavu wa lori na kishindo kikasikika. Ni kontena lililokuwa limebebwa kwenye lori hilo kubenuka na gari. Kama sio vyuma maalum vilivyokuwa vimewekwa mbele ya gari ya Adelina kwa ajili ya kuweza kulinda usalama wake, basi huu pengine ungelikuwa ni mwisho wa Nanga. Vioo vilivyopukutika kwenye kioo cha mbele vilijua kujichomeka kwenye sura ya Nanga. Usukani ulimpiga kifua chake. Alikuwa anakohoa damu. Kilipokuwa anajaribu kupeleka mkono mfukoni ili kuweza kutoa simu yake, alikuwa anashindwa. Simu yake ilikuwa inaita na alikuwa anajua mpigaji wa simu hiyo alikuwa ni nani. Alitamani sana kuweza kupokea simu hiyo ili kuweza kumpa taarifa mpigaji ajue kwamba alikuwa yupo kwenye hali gani. Mwisho ilisikika sauti ya mwito wa ujumbe wa maandishi ukiingia kwenye simu yake. Nanga alitikisa kichwa kuonesha kusikitishwa na hicho kilichotokea. Zikapita dakika 10 ndipo watu waliokuwa wanatizama ajali hiyo kwa mbali walisogea ili kuweza kutoa msaada. Nanga alikuwa ameshapoteza fahamu. Muda huu watu walimtoa kwenye gari taratibu na haraka wakawaishwa hospitali kupitia gari la wagonjwa mahututi. Upande wa Bakari Hangara Bweza alikuwa amekasirika mpaka mishipa ya kichwa chake ilikuwa imesimama. Kitendo cha muda kufika na Nanga kutoonekanika kilimkera sana. Akiwa na binti yake Uyoga walibaki wakiwa wanatizama bahari. Alfajiri magari yalikuwa yameanza kupita darajani hapo. Mjumbe Bweza alikunja ngumi kwa hasira na kuuma meno yake. Mtu ambaye alitarajia kwamba ataungana naye ndio huyo ambaye alihisi kwamba amechagua upande wa bilionea Mkono. Kwa hiyo baba, huu ndio mwisho wa sisi kukaa hapa mjini. Upo sahihi kabisa. Hatuwezi kuendelea kubaki kwenye hili jiji. Turejee sehemu ambayo tutaishi kwa uhuru mkubwa. Tukiendelea kuishi mjini, tutaishi kwa kujificha ficha tu, jambo ambalo sio zuri. Vipi kuhusu mama? Hatuwezi kabisa kumpata kwa sababu amebadili sura yake na anaishi maisha ya kujificha sana. Tunaweza kwenda. Hili sasa limeisha. Mjumbe Bweza alikasirika sana. Kimoyomoyo aliapa hatokuja kumsaidia Nanga kwa chochote kile kitakachomkuta kwenye maisha yake. Kitendo cha Nanga kuto kufika eneo hilo alikitafsiri kama kiburi na jeuri ya mtu aliyepata maisha mazuri. Huku machozi yakimtoka, aliifuta namba ya simu ya Nanga kisha kaiblock asiweze kabisa kumpata hata atakapokuwa anajaribu kumtafuta. Mjumbe Bweza alivaa kofia yake kubwa kisha alienda na binti yake mpaka alipokuwa ameacha gari. Binti yake aliingia, lakini wakati anataka kuingia yeye alihisi kwamba kuna mtu alikuwa amesimama mahali akiwa anamtizama. Mwili wake ulisimka sana. Moyoni alikuwa anatamani mtu huyo awe Nanga, ila alikuwa na uhakika kabisa kwamba hakuwa yeye. Taratibu aligeuka kumtizama. Alipomuona mtu huyo alipunga mkono na taratibu alisogea alipokuwa amesimama Mjumbe Bweza. Nimesimama hapa kwa zaidi ya masaa mawili nikisubiri urejee kwenye gari yako. Habari ya siku mbili tatu.
Father Godrick Kachila aliongea kwa akiwa anampa mkono mjumbe Bweza. Aliutazama tu kisha akaitikia tu salamu hiyo kwa kutikisa kichwa chake. Ni mwezi na siku zake toka tulipoonana mara ya mwisho. Unasemaje siku mbili tatu? Sio siku nyingi kwa watu ambao wamekuwa na hekaheka katika kila kunapokucha na katika kila kiza kinapokuwa kinaingia. Sasa ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa? Niambie haraka. Nipo hapa naomba msaada wako. Msaada wa kitu gani? Tunataka utusaidie kumpata mtu ambaye ataenda mbele na kutetea ushahidi tulionao. Tuna kila kitu ila tumekosa mtu ambaye anaweza kusimama nao. Kama mnavyojua, mimi ni mtumishi wa kanisa na yule mwenzangu ni rais wa nchi. Sisi tumefanya tu kwa kujitoa, lakini kati yetu hakuna ambaye anaweza kusimama mbele za watu kulitetea hilo jambo. Mnataka kuliacha sasa. Si unafahamu Waswahili walisema kwamba usige kunya kwa tembo utachanika msamba. Hilo liacheni kama mimi nilivyokuwa nimefanikiwa kuliacha. Wakati ukifika hawa watu wataenda tu chini. Unafahamu hakuna atakayeishi milele. Tumetoka mavumbini na turudi mavumbini. Lakini tutazungumza wakati mwingine. Kwa sasa hivi sina muda. Nikutakia kazi njema ya kuchunga kondoo wa Bwana. Mchungaji Bweza akaingia kwenye gari, aligeuza gari kwa kasi akimwacha Father Godrick Kachila akiwa analishangaa gari hilo kwa macho tu. Mjumbe hakuwa na imani na mtu mwingine yeyote zaidi ya Nanga. Aliishi na Nanga kwa mwaka mmoja, alimchunguza kwa siri, hivyo alitambua kwamba mtu huyo ana kila kitu. Kitendo cha Nanga kutofika hapo aliona kabisa kama ameshachagua upande wa baba mkwe wake. Hivyo aliamua kumwacha, lolote lile litakalomkuta basi limkute huko huko. Upande wa bilionea Mkono alikuwa ametulia tu kwenye eneo la VVIP akiwa anasuuza moyo wake kwa kula kitoweo cha panya. Aliipenda nyama hiyo isivyo kawaida. Ndani ya hoteli hiyo walijua kumwandalia msosi huo, na alipokuwa anakula alikuwa anahisi moyo wake unasuuzika. Alikula chakula hicho kwa mara ya kwanza baada ya kupita mwezi na siku kadhaa. Pota hakuweza kupata chakula hicho. Leo alikuwa anakula mpaka mate na mdondoka. Anayafuta kwenye ndevu zake nyingi. Ngongongongongo. Mtu aligonga mlango kwa nguvu. Bilionea Mkono aliinua macho yake kutazama mlango huo. Mlinzi wake haraka alisogea mlangoni hapo. Aliuliza nani, na jina lililokuwa limetajwa likamfanya afungue mlango moja kwa moja. Black Widow aliingia ndani ya chumba hicho baada tu ya mlango kufunguliwa. Bilionea Mkono kwa kujiamini alimkaribisha mtu kwenye meza. Ita wahudumu wamkarimu mgeni wangu juu ya meza yake. Sija pakula uchafu wako. Usipandishe sauti unapozungumza na mimi. Kama una sauti kubwa sana naweza kukuachia hii meza nikaenda kuendelea mambo yangu. Bilionea Mkono alijibu kwa sauti ya kawaida tu kwa akiwa anamtizama usoni Black Widow ambaye alikuwa anaongea nyuma ya kitambaa ambacho kimefunika sura yake. Nini ambacho kimeleta mjini? Nimechoka kuishi chini ya ardhi. Sijakuelewa unamaanisha nini? Nimechoka kukaa porini. Tunajua mimi nimezaliwa kwenye mataa. Nimekulia kwenye mataa, kila kitu changu mimi ni mjini mjini tu. Umechanganyikiwa au? Swali ambalo natakiwa kuweza kukuuliza wewe, unauliza tena mimi. Unawaza nini? Kwa sababu siwazi chochote kile. Kwa sababu nataka kupumzika. Bilionea Mkono alijibu kiwepesi kabisa huku akiwa anajifuta mdomo wake baada ya kumaliza kula. Black Widow aliona dharau kutoka bilionea huyo. Unakumbuka siku niliyokuwa nimekutana na wewe kwa mara ya kwanza? Nakumbuka vizuri sana, kwa ni usiku ambao nilikuwa nimechezea kiasi kikubwa sana cha pesa kwenye kamari. Niliwa pesa yote na sikuwa hata na 100 kwenye koti langu. Nilishakamatwa na nilikuwa natakiwa kulala ndani usiku ule. Sikujua kama unaweza kutokea msichana mdogo tu kama wewe ukanisaidia. Kwa usiku ule, wewe ulikuwa kila kitu. Natoka pale umeendelea kuwa hivyo mpaka tunavyozungumza hivi sasa. Nakumbuka nilikupigia magoti ukaniomba sana nisifanye hivyo mbele za watu. Nakumbuka sauti yako ya upole namna ulivyokuwa umeniambia kwamba siwezi kabisa kutajirika kwa kuuza rangi pekee. Nakumbuka ulivyokuwa umeniambia kwamba siwezi kukuza biashara kwa kuchukua pesa ya biashara kwenda kuchezea kamari. Ule ulikuwa ni usiku ambao ulinibadilisha kutoka kwenye dhambi moja kwenda kwenye dhambi nyingine. Ila hata unakumbuka kwamba ni heri ningeweza kufilisika na kuwa maskini nisiyekuwa na kitu kuliko aina hii ya utajiri nilionayo. Ni heri kama ningelikufa kama mcheza kamari kuliko kuendelea kuishi huku nikiwa nadaiwa nafsi za watu wengi sana. Na miaka sasa sijawahi kabisa kulala usingizi na nisiote ndoto za kutisha. Kiufupi ni maisha ambayo mtu akiambiwa ukweli basi atachagua kubaki na umaskini wake tu kuliko kuwa bilionea kama mimi. Bilionea Mkono alimwambia Black Widow, kisha alikunywa maji kiasi wakati ambao sahani ya chakula ilikuwa inaondolewa mezani. Black Widow aliamua kuvua kofia yake sasa walitazamana ana kwa ana. Niambie nini mpango wako baada ya hapa?
Ilikuwa ni swali kwenda kwa bilionea Mkono ambaye alitabasamu, akainuka kwenye kiti akasogea mpaka dirishani. Alifunua mapazia ya chumba hicho, palikuwa na kioo kikubwa ambacho kiliwapa nafasi ya kuweza kuona sehemu ya jiji usiku huo. Bilionea Mkono alitazama eneo hilo kwa muda wa dakika moja akiwa yupo kimya, kisha akamgeukia Black Widow ambaye alikuwa anasubiri jibu. Mpango wangu wa kwanza ni kuuza mzigo tulionao na mpango wangu wa pili ni kutofanya tena hii biashara. Nataka huu uwe ni mwisho. Tuuze mzigo tulionao na baada ya hapo tusijihusishe kabisa tena na hii biashara. Yaani Black Widow alicheka hadi akapaliwa mate yaliyokuwa yanaingia kooni kwake. Bilionea Mkono alinua chupa ya maji na kumpatia anywe kidogo asiendelee kukohoa. Usiniambie kwamba kwa sasa hivi unafanya maamuzi peke yako eh? Ulitaka nikushirikishe? Je, ungekubali? Hauoni kama nina nafasi ya kutoa maamuzi kwenye hili? Asioni, kwa sababu haya maamuzi niliyofanya mimi ni bora kuliko hata vingejadili jambo hili vichwa 10. Kama pesa kila mmoja amepata na sasa hivi kila mtu anaweza kuendelea na maisha yake. Hatuna haja ya kuweza kuendelea kushika pesa za damu. Tufanye kazi sasa ili tupate pesa halali. Pesa halali ni ngumu sana. Kama ungefanya hizo kazi leo hii usingeweza kabisa kuwa hapo ulipo. Unajua hilo? Kiwanda chako kisingeweza kabisa kukufanya ukawa mtu ambaye unayeogopwa mpaka na serikali. Umeshiba pesa hivi sasa, unataka kufanya yale ambayo unaojisikia haya. Sawa, tutaona kama mtaweza. Black Widow alivaa kofia yake na kutoka kwenye chumba hicho. Maneno ya bilionea Mkono alimkaba koo, alikuwa anahitaji kwenda pembeni aweze kuvuta pumzi. Bilionea Mkono alionyesha kuchoshwa na biashara haramu za kuuza viungo vya binadamu. Aliona ni bora wauze vile walivyokuwa navyo na baada ya hapo wasiendelee tena. Alitaka mtandao huo wenye nguvu ufe, kisha kila mmoja akapambanie mkate sehemu nyingine. Black Widow aliondoka hotelini hapo akiwa na kinyongo moyoni. Alikuwa amepanga kufanya mambo ambayo yatamkwamisha sana bilionea Mkono ili atambue kwamba biashara alizokuwa nazo hivi sasa sio chochote kwa ile ambayo walikuwa wanaifanya kwa pamoja. Tukienda upande wa mzee Alimamoto, alikuwa bado anauguza mkono wake. Maumivu kwa sasa hivi alikuwa hayapo, lakini alikuwa bado ana plasta ngumu kwenye mkono wake. Siku ya leo asubuhi alikuwa amepata simu kutoka Profesa Mazinge ambaye alikuwa anamtaka kufika kwenye eneo lao ili kujadili jambo moja ambalo alikuwa amelifikiria. Hakuwa na ratiba ya kutoka nyumbani, ila simu hiyo ilimtoa nyumbani mpaka kwenye hoteli ambayo walikuwa wamekubaliana kukutana kwa siri kubwa sana. Una uhakika hakuna aliyekuwa anakufuata kwa nyuma akaona umekuja kukutana na mimi hapa? Usiwe na wasiwasi, tunaweza kuzungumza. Nataka tuunde kikosi tumtafute Black Widow. Akipatikana akakubali mahakamani, jambo hili liishi. Naona kama vitu tumehangaishana kwa muda mrefu sana. Limechukua uhai wa watu wengi na pia litaonekana ni kama jambo limekaa kisiasa sana. Mtafute Black Widow alipo. Siku kimpata nitakupatia watu wangu wakaifanye hiyo kazi kwa masaa machache sana. Kitu kimoja tu ambacho nataka uwe na uhakika nacho, uwe na uhakika kwamba atapatikana. Usikisie kwa sababu sina sifa ya kuwatuma mara kwa mara. Ukumbuke wanavyoenda kwenye kazi yoyote ile, mimi nabaki bila ulinzi. Hivyo hiyo mara moja pekee, kusiwe na kuhisihisi tu kwamba atakuwa hapa atakuwa hapa. Shughuli ya kumkamata ni ndogo sana. Shida tu waga hamna uhakika kama anayekamatwa ni yeye. Nashukuru sana, nipe wiki moja pekee nitakuwa nimerudi na jibu lako. Profesa Mazinga alimshukuru sana mzee Halima Moto ambaye alikubali kumpatia watu hao. Alitoka kwenye hoteli hiyo na siku hiyo hiyo alionekanika akiingia ndani ya makao makuu ya idara ya usalama wa taifa. Bado alitambulika hapo kama mkurugenzi mkuu wa idara hiyo baada ya rais kugoma kutangaza kaimu wala mtu mwingine wa kuweza kumweka hapo. Kurudi kwa Profesa Mazinge ndani ya idara hiyo kuliwashtua maafisa, kwani hawakutarajia kabisa jambo hilo. Aliingia chini ilikokuwa ofisi yake na moja kwa moja aliingia kwenye chumba chake cha siri. Jambo la kwanza ilikuwa ni kumpa taarifa Tommy kwamba amerejea kazini na alikuwa anataka kujaribu kwa mara ya mwisho. Profesa Mazinge alikaa mbele ya kompyuta yake na kuanza kuandaa mpango wake wa siri ambao hakutaka kabisa kumshirikisha mtu yoyote yule. Siame Hospital. Gari nne aina ya V8 zenye rangi nyeusi zilipita kwenye geti la hospitali hiyo kuingia ndani. Baada ya kufika eneo la maegesho walishuka walinzi 11. Kisha akashuka bilionea Mkono. Ilikuwa ni majira ya saa 3 asubuhi.
Alifika hospitali hapo kumuona mkwe wake ambaye alikuwa akipatiwa matibabu ndani ya hospitali hiyo kwa muda wa wiki 2 sasa. Kutokana na ukubwa wa mtu huyo, walimpokea na kumuongoza njia kwenda kwenye chumba alichokuwa mkwewe. Baada ya kumfikisha hapo, aliingia peke yake. Alimkuta binti yake Adelina akiwa anamsomea kitabu mumewe. Nanga alikuwa amesinzia tu wakati akiwa anasomea kitabu. Kama mama yako angelikuwa ananipenda kwa kipimo hiki hivi sasa, ningelikuwa na miaka 30 tu. Nisingezeeka namna hii. Aliongea bilionea Mkono kwa sauti yake ya kukwaruza huku akiwa anakaa kwenye kitanda cha mgonjwa. Adelina alisimama na kumkumbatia mwanaume huyo anayempenda kuliko mwanaume yote ule. Natania bwana, usichukulie serious, ila nafurahi kuona binti yangu unampenda sana mmeo. Ni wazi kwamba umerithi moyo wangu. Ukipenda umependa. Naweza kuwa mwanaume pekee ambaye siku ya hukumu nitawashangaza watu. Sijai kabisa kuchepuka sehemu yoyote ile. Bilionea Mkono alimwambia binti yake huku akiwa anamtikisa kidogo Nanga ambaye alishtuka na kuamka. Mke wangu, hii sasa ndio sura ya kiume. Ile sura ambayo ulikuwa nayo pale mwanzo ilikuwa inanitia mashaka sana hata mimi. Mwanaume una sura haina hata kovu jamani. Hii ndio yenyewe sasa. Bilionea Mkono alimwambia Nanga ambaye alishia kutabasamu. Kwa sasa hivi alikuwa ni mzima, vidonda alivyokuwa navyo usoni vilishakauka. Alichosubiri ilikuwa ni ruhusa tu kutoka daktari. Bilionea Mkono alimwambia binti yake atoke, anataka kuzungumza na kijana wake. Adelina akawa ametoka na mlinzi wa baba yake ndani ya chumba hicho alibakia na Nanga. Nataka nikupeleke ione siri ya utajiri wangu. Nataka ione biashara ambayo imenipatia pesa nyingi sana. Nataka ukisha kuwa timamu wa mwili unisaidie kuendesha hiyo biashara ili tuzidi kutajirika. Na kuamini sana unajua. Bilionea Mkono alimwambia Nanga jambo ambalo lilimfurahisha sana kijana huyo. Hakuijua ni biashara gani, lakini alifurahi kuona mkono anataka naye pia awe tajiri. Usilolijua ni sawa na. Ngoja tuangalie kama ni mchana ama ni usiku. Haya. Bilionea Mkono aliondoka hospitalini hapo akiwa ana msafara wa magari yake manne. Adelina alisimama dirishani na kutizama chini wakati magari hayo yakiwa yanaondoka kwa kasi eneo hilo. Leo ilikuwa ni bahati tena kwenye moyo wake kuweza kuwaona kwa pamoja baba yake na mume wake. Nanga alikuwa bado juu ya kitanda, tabasamu halikumuisha usoni kila alipokuwa anafikiria na kukumbuka tabasamu la mkwewe wakati akiwa anampasha habari ambazo kwa Nanga alihisi kwamba ni habari njema. Nataka kwenda Mbagala nikaonane na watu wangu wa karibu. Nimewakumbuka sana pale mtaani kwetu. Unaweza kunisindikiza? Nanga aliongea kwa ananyanyuka kitandani hapo na kusimama. Kilichofuata hapo ilikuwa ni kuvua nguo zilizokuwa mwilini mwake. Mimba yangu inakutana misukosuko sana. Sijui kama mtoto atakuwa kwa amani. Maana baba mtu umekuwa ni mtu ambaye sielewi hata nisemeje kwa kweli. Amani lazima awe nayo. Wewe pamoja na huyo mtoto hakuna mtu ambaye ataweza hata kuonyesha kidole. Na kama atatokea mtu wa kuonyesha kidole, basi niamini mimi nitavunja hicho kidole na vidole vyake vingine vyote vya mikononi na miguuni. Sitaki utani kwako na kwa kiumbe chote kile ambacho kitakacho kimetoka kwenye mwili wako. Nanga alijibu kishujaa na kumfanya Adelina afurahie. Aliishia kutabasamu kwa akiwa anashika tumbo lake ambalo lilikuwa mwanzoni kabisa mwa ukuaji wake. Kuna wanawake mmebarikiwa. Umetangulia kuwa mke kabla hujawa mama. Ni kawaida na uwaga nawaombea sana wanawake wenzangu, hasa mabinti wadogo kuliko mimi, waweze kuwa mke kabla ya kuwa mama. Miaka nyuma sana binti alikuwa akipata mimba kabla ya kuolewa, basi ni kizaazaa baba huyo binti atataka kila linalowezekana huyo binti apelekwe kwa mwanaume aliyempa mimba. Kwa sasa hivi mambo mengi yamekuwa kawaida sana. Dunia hii tunayoishi sasa hivi ina tofauti kubwa na dunia ambayo iliishi bibi zetu miaka mingi iliyopita. Fikiria hivi sasa hata watoto wa kiume pia wanatakiwa kulindwa ili wasiharibiwe. Hiyo inatisha sana. Ni bora upate mtoto wa kike kuliko wa kiume. Vaa viatu tuondoke. Anataka univalishe viatu. Siwezi kabisa kuvaa mwenyewe wakati wewe upo. Adelina alimwambia Nanga huku akiwa anakaa kwenye kiti na kunyoosha miguu yake. Hilo lilikuwa jukumu la Nanga sasa. Nanga hakuwa na la kuuliza tena, alichukua viatu vya mwanamke huyo na kumvalisha taratibu. Alikuwa mjamzito, hivyo alikuwa anashauriwa kuvaa raba zenye soli laini, hasa anapokuwa anatembea kwa hatua nyingi.
Kwa mwendo taratibu walitoka ndani ya chumba hicho. Nanga alimshukuru daktari ambaye alikuwa anampatia matibabu muda wote, kisha aliondoka akiwa ameongozana na mkewe na Marcus ambaye alikuwa yuko nyuma yao. Nanga aliwatazama watu kwa umakini hospitalini hapo. Macho yake hayakuacha kuwatambua watu wawili ambao tembea yao tu ilitoa ishara ya kwamba walikuwa ni watu tofauti. Kwa jicho la wizi aligeuka kuwatizama baada ya kupishana nao. Aliporejesha macho yake alikutana ana kwa ana na Profesa Mazinge ambaye alikuwa amesimama mbele yake huku akiwa anatabasamu. Mganga waga jigangi au ni mimi ndo sielewi? Profesa Mazinge alimwambia Nanga huku akiwa anampa mkono kumsalimia. Nanga alitazama pembeni ya mtu huyo. Kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wanajifanya walikuwa wanaendelea na shughuli zao, lakini hawakuwa hapo kwa kazi hizo. Walikuwa hapo kumlinda Profesa Mazinge. Nanga alimkabidhi mkewe kwa Marcus, akamwambia kwamba wakamsubiri kwenye gari. Yakaondoka akitembea na kufanya mazungumzo na Profesa Mazinge. Baba wako alikuwa hapo hospitali muda sio mrefu. Vipi, alikuja na taarifa gani? Profesa Mazinge alimuuliza Nanga ambaye alishia kutabasamu baada ya kusikia swali hilo. Wote walitazama upande wa bahari. Walikuwa wamefika mwisho wa korido hilo ndefu na hapo walikuwa wanaweza kuona ufuko wa maji ya bahari. Mimi nimeshakuwa sehemu ya ile familia. Na kila familia tajiri hapa duniani zina sheria zake namna jinsi ya kuweza kuishi ndani yake. Hivyo naomba nisamehe kwa kuwa sitaweza kukuambia chochote kile kinachohusu familia yangu. Usiwe na wasiwasi. Nimerudi kwenye kazi yangu ambayo nilikuwa nataka kuacha, na adui yangu namba moja ni baba mkwe wako. Upo upande wa adui yangu. Unadhani kwamba nakutazama vipi? Anapumua kwa pua yake, anakula kwa mdomo wake, anatembea kwa miguu yake, anafanya kila kitu kwa kutumia akili yake. Unanitazama vipi mimi kwa namna gani? Je, nafanana naye? Je, nipo naye kwenye hayo ambayo yanayojenga uhasimu wenu? Awe ni mkwe wake na kila mtu anajua kabisa kwamba umekirithi kila kitu chake. Kila alichokuwa nacho umerithi wewe. Sijarithi mke wake wala watoto wake. Lakini pia usisahau kwamba nimepewa usimamizi tu wa haya makampuni. Tena sio usimamizi, nipo pale kama kiongozi kivuli anayeongoza makampuni. Ni mke wangu. Yeye ndiye mwenye elimu ya kutosha kuweza kufanya kile ambacho watu waga wanadhani kwamba mimi nafanya. Naweza kuuliza swali la mwisho? Unaweza, nikiwa na uwezo nalo nitakujibu. Unamwamini mkweo? Je, unadhani kwamba hizo mali amezipata kwa njia halali? Upo tayari kabisa kumpigania iwapo mambo yatakuwa mabaya? Najua kwa kwako mmenichunguza sana. Mmetafuta sana taarifa zinazonihusu mimi. Bahati mbaya hazipatikani popote pale kwa sababu sijawahi kabisa kutumia mitandao ya kijamii na pia sijawahi kabisa kuweka wazi mambo mengi sana ambayo yananihusu mimi. Mtu aliyenipokea ndani ya ile jiji alikuwa ni mafia sana. Yeye alinipokea akiwa na nia ya kunichunguza kwanza baada ya siku nzima kuzunguka pale Mbagala na kukosa sehemu ya kulala. Mimi sikujua kama ananichunguza. Baada ya muda kila kitu chake kilikuwa kipo wazi, ila kwa upande wangu hakuna anayejua chochote kile. Hivyo hata kwa baba wangu pia, kama kuna siri ipo nyuma ya utajiri wake basi ipo siku itagundulika tu. Na ni siku hiyo roho za watu wengi zitatulia, hata roho yangu pia mimi itatulia. Nanga alijibu kwa kujiamini sana na kumfanya Profesa Mazinge atabasamu zaidi. Alitazama saa yake kisha akanyosha mkono na kumpatia Nanga ambaye alikataa kama kawaida yake. Kama kuna siku tutakutana kama adui basi naomba usijitishe huruma kwa namna yote ile. Nimekufanyia wema kuja kwako. Kumbuka mimi na wewe ni watu wa marejeo tofauti kabisa. Ni kichaa pekee anayeweza kuelewa kwa nini mimi na wewe tunazungumza. Ila mtu mwenye akili timamu hawezi kabisa kutuelewa. Profesa Mazinge alimwambia Nanga ambaye alikuwa ameshaanza kuondoka. Alishuka kwa chini kwa kutumia ngazi. Alitembea haraka kutoka nje. Alimkuta Marcus ambaye alifungulia mlango wa gari na Nanga akawa ameingia. Mkewe alikuwa ameshasinzia ndani ya gari. Alimpa maagizo Marcus waelekee Mbagala kwa Bweza. Alikuwa anataka kwenda kuonana na majirani zake ambao aliishi nao kwa muda mrefu. Nanga alikuwa ni mtu mwenye imani na imani yake ilimwambia kabisa kutoweza kwake kuaga vizuri majirani zake kunamfanya apitie yale anayopitia. Kitendo cha yeye kushindwa kufika kuonana na mjumbe Bweza aliona ni kama vile kilitokana na minong'ono ya manunguniko ya wale ambao hakuaga na walikuwa wanamsaidia. Marcus akaendesha gari kwenda Mbagala. Walikuwa kimya ndani ya hilo gari. To 24 hours headquarters. Chini ya gereji kubwa ya mzee Halima Moto ndipo ilipokuwa kambi ya Wababe the Original. Kambi ya kisasa iliyokuwa inaendeshwa na mitambo ya kisayansi na teknolojia kubwa chini ya mtaalamu Clarence Sanga Wababe walikuwa wanarudi kazini baada ya mapumziko ya muda mrefu. Toka kazi ilipofanyika kwenye kiwanda cha plastiki ilipoenda hovyo na kusababisha kifo cha Rutiko Kitonga na majeraha makubwa kwa Inspector Tiba. Leo walikuwa wanarudi moja kwa moja tayari kwa ajili ya misheni mpya ambayo ilikuwa iko mbele yao. Kipala BM4 alikuwa ni wa kwanza kufika jioni hiyo. Mdunguaji hatari Samuna na mpenzi wake Fatuma Diame nao walifika kwa wakati. Mili yao ilionekanika kushiba mazoezi kwa wakati huo ambao walikuwa wako nje kwa zaidi ya miezi miwili kupita. Inspector Tiba na Afande Sikitu na wao pia walifika usiku huo tayari kwa ajili ya operesheni iliyokuwa mbele yao. Google mwite Bakari Sonde, Kago na dereva bwana Mwaga Mavumbi wazidiwe walikuwa hapo watatu ambao walikuwa wamepokea wenzao ndani ya kambi hiyo. Jambo la kwanza ilikuwa ni kila mmoja kuingia kwenye chumba chake na kukagua kila kilichokuwa chake, hasa kabati lake la silaha. Silaha mpya za kisasa na zenye nguvu zilikuwa zimewekwa kwenye kabati la kila mmoja. Mpango ni kumkamata Jefferson Mpago ambaye anatokea nchini Angola. Atawasili kwenye uwanja wa ndege majira ya saa 1 usiku siku ya kesho. Mchoro wa operation ulichorwa hivyo kila mmoja anatakiwa kuweza kujiandaa kiakili na kimwili kwa ajili ya kuweza kumkamata mtu huyo. Jefferson Mpago ndiye mmiliki wa mtandao wa MK-VVB. Yeye ndiye aliyetoa pesa nyingi sana kuwekeza kwenye biashara hiyo. Alikuwa nchini Angola kwa muda mrefu ili kuweza kuwazuia vijana ambao walikuwa wamekamatwa na CIA wasitoe siri za MK-VVB. Anarudi nyumbani akiwa amefanikisha kulitumbukiza mtoni gari ambalo lilikuwa limewabeba watu hao, hivyo CIA hawana mtu ambaye anaweza kuwapa uthibitisho. Vijana watatu waliokuwa nao wamekufa kwa maji kwenye ajali hiyo ya kutengeneza. Walinzi wake watakuwepo wa kutosha, hivyo tunatakiwa kuweza kumkamata wakati wakiwa wanampokea. Walinzi wake wanatembea na silaha za ndani, hivyo hii vita sio ndogo. Umakini mkubwa unahitajika kwa sababu kuna raia wengi ambao watakuwa wako uwanjani hapo, hivyo walinzi wanaweza kuanza kushambulia raia. Naamini kila mmoja amepumzika vya kutosha na hii kazi itaenda kama ilivyokuwa imepangwa. Clarence Sanga aliwapa taarifa wenzake wote, macho yao yakiwa hapo kwenye picha ya Jefferson Mpago, mwanaume mweusi, mwili nyumba na ana sura nzito, sura inayofaa kumtisha mtoto yoyote yule ambaye anasumbua kula. Baada ya kusawazisha matatizo aliyokuwa amepata kwenye bandari ya Lobito, siku inayofuata alikuwa na mpango kurudi nyumbani. The Original walikuwa wamejipanga vya kutosha kabisa kumpokea na kumtia nguvuni. Mpango huo hautakiwi kuvuja. Una hakika hakuna msaliti kati yetu? Google alimuuliza Clarence Sanga ambaye aliishia kutabasamu. Google alikuwa anataka uhakika kwa sababu ya yale yaliyokuwa yametokea mara ya mwisho alipokuwa ameenda kufanya kazi. Tumefunga vifaa hapa na pia tumefunga kifaa kingine kwenye eneo la kilomita 1 kutoka hapa. Hivyo kama kuna mtu atatoka na kuanza kutoa taarifa kwa watu wa nje, tutamnasa tu, wala hana namna anaweza kujificha. Kama tunampata huyo mtu basi huu utakuwa ni mwisho wa watu. Hakuna sehemu anakoweza kuponea zaidi ya hapa. Mimi pia naamini hivyo. Tukimbana vizuri anaweza katuambia wapi vilipo viungo vile ambavyo walivyovitorosha pale. Tukiupata ule mzigo ndio uthibitisho wa kila kitu. Jambo hili likikamilika na mpango wa kurudi kwetu Sumbawanga kule, nikamwone mpenzi wangu atupege. Mimi nataka nimuombe bibi arudi kazini, ila ataacha kazi yake ya kuendesha magari. Hey bro, hebu acha nilale, kesho nayo ni siku. Clarence Sanga aliagana na Google. Kila mmoja akalala na kuisubiri siku inayofuata. Jefferson Mpago alikuwepo kwenye rada za watu hao na hilo lilikuwa ni tumaini lao la mwisho la kukamatwa kwa ushahidi ule. Upande mwingine wa simulizi, nimepata ujumbe siku ya jana. Tutafunguliwa soko baada ya siku 30 tu. Hivyo andaa vijana waingie kazini. Tunatakiwa kuwa na mzigo wa kutosha. Sauti nzito ya mwanaume ilisikika kutoka upande wa pili wa simu hiyo iliyokuwa mkononi mwa bilionea Mkono. Ilikuwa ni sauti ya Jefferson Mpago ambaye alikuwa yuko uwanja wa ndege akisubiri ndege ya kumrudisha nyumbani Tanzania. Vijana wapo na hivi sasa wana njaa kweli kweli. Tutachinja watu kama kuku. Hapo ndipo ninapokubali sana kiongozi wangu. Ongeza watu, hatari kabisa kulinda mzigo. Hivi sasa mzigo unatakiwa kuweza kuondoka kila siku kwa sababu jamaa ni kweli wana upungufu wa bidhaa kwa sababu ukanda wetu ulikuwa umefungiwa kwa muda. Kuanzia kesho simu yangu itakuwa iko hewani busy kukusanya vijana. Kwa kuwa tunataka idadi kubwa, basi tutaanza na wanaozurura tu usiku.
Lakini muwe makini kwa sababu unajua hivi sasa wanoko wamekuwa ni wengi sana na wana kiburi, sijui wamekipata wapi yani. Kwa makini, tumepoteza pesa nyingi sana kuomba soko lifunguliwe kwa mara nyingine tena. Hivyo naomba muwe makini. Usiwe na wasiwasi. Karibu nyumbani kiongozi. Bilionea Mkono alikata simu kwenye sikio lake. Mkononi mwa msaidizi wake kulikuwa kuna simu ambayo ilikuwa na taarifa ambayo alikuwa anataka sana mtu huyo aweze kuiona. Bilionea Mkono jicho likamtoka kuona Profesa Mazinge akiwa ameongozana na maafisa wake walikuwa wamejaa getini mwa jumba lake hilo lililokuwa linaitwa geti la Magharibi. Alivua tai yake na kutoka kwa mwendo haraka haraka, walinzi wake walitangulia mbele na nyuma yake. I say, ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa kwangu? Bilionea Mkono akamuuliza Profesa Mazinge bila salamu. Maafisa wote wakarudi nyuma na kumwacha kiongozi wao huyo aweze kusogea mbele. Nimekuja na mazungumzo na wewe. Vipi, unataka kununua nini? Nikuuzie rangi kufanya ukarabati majengo yako, au unataka nikuuzie vifaa vya ujenzi, au nikuuzie nyumba kabisa? Sema, mazungumzo gani ya mimi na wewe? Wewe ni mwana usalama, mimi ni mfanyabiashara. Anataka tuzungumze kuhusu biashara yako. Karibu ndani. Bilionea Mkono alimkaribisha Profesa Mazinge ambaye aliingia ndani ya jumba hilo peke yake. Maafisa wengine walizuiwa kuingia na Profesa Mazinge aliwaambia kwamba wasilete zogo. Waliingia ndani ya kituo sebule kubwa ya jumba hilo la kifahari. Mziki uliokuwa unasikika ulizimwa ili wakubwa wapate kuzungumza. Ni muda sasa umekuwa ukihusishwa na kuwa kama ni mmoja kati ya watumiaji wa mtandao wa MK-VVB. Bahati mbaya sisi kama chombo cha usalama hatujai kabisa kupata ushahidi wa kutosha kuweza kutia nguvuni. Ukweli juu ya hilo ni 90% zimebaki 10% tu. Hilo jambo tuwe na uhakika nalo. Kilichonileta hapa ni hiki hapa. Tunataka ututhibitishie huyu ndiye mwanamke ambaye anaitwa Black Widow. Profesa Mazinge alimsogezea simu yake bilionea Mkono ambaye alipitisha macho yake na kuona picha ambayo ilikuwa iko juu ya kioo. Ilikuwa ni picha ya Black Widow kwenye sura yake ya sasa hivi. Mapigo ya moyo yalibadilika na kuanza kuhisi kwamba kuna hatari kubwa sana ipo mbele yao. Nipe uhakika ni yeye ama sio yeye? Mnataka kufanya nini? Tunataka kumkamata. Kwa nchi yetu hakuna sheria ambayo inaweza kumhukumu mtu kama huyu. Hivyo tutampeleka mbele ya wanga wa kile alichokifanya. Niambie ni yeye ama sio yeye? Profesa Mazinge alimtazama usoni bilionea Mkono, aligundua wasiwasi mkubwa aliokuwa nao. Profesa Mazinge alimwomba mtu huyo athibitishe tu kwamba kama ni yeye wao wafanye kazi. Swali ni kwamba je, bilionea Mkono atakubali kusema ukweli au atadanganya? Majibu yapo bado kwenye sehemu hii ya 4 ya msimu wa pili simulizi inakwenda kwa jina la Usiku wa Malipo. Ni yeye. Bilionea Mkono alimwambia Profesa Mazinge ambaye aliishia kutabasamu kwa akiwa anachukua simu yake na kuirudisha ndani ya koti lake. Kuweza kuitambua sura Black Widow ilikuwa ni jambo zuri kwa idara yake ya usalama. Lakini kuna hatari kubwa sana kama utajaribu kuweza kumfuatilia mwanamke. Ana watu wake wanajiita simba mwitu. Ni binadamu lakini kwenye ngozi zao wana mabaka mabaka meusi. Ni watu wasiopigika kama alivyo Black Widow. Kama maafisa wenu ni wakaaji wa ofisini muda mwingi, basi naomba usiende nao kwenye iveta. Utabaki mwenyewe, utakosa msaada. Baada ya ule usiku ambao mlifanikiwa kuweza kumuua Skywalker, alienda kuwafungulia simba mwitu wake na sasa hivi anatembea nao popote pale anapoenda. Bilionea Mkono alimpa tahadhari Profesa Mazinge ambaye alibaki akishangaa tu taarifa hii ni kwa mara ya kwanza kabisa alikuwa anasikia kwenye masikio yake. Watazamana kwa dakika nzima, kila mmoja akiwa anawaza cha kuzungumza. Hao simba mwitu ndio watu wa namna gani? Maana ni bora kabisa wangeitwa mbwa mwitu. Simba ni mmoja kati ya wanyama hatari sana mwituni. Ila wao wanasema kuna simba mwitu na ndio wao ambao wana mabaka mabaka. Mume wake na Black Widow ndiye mtu ambaye alikuwa anawatunza watu wao. Ulipotokea mpasuko kati yao ndipo hao wachache wakabaki naye. Wapo watatu pekee, ila wanamudu kupambana na idadi yoyote ile itakayojitokeza mbele yao. Bilionea Mkono aliendelea kumtisha Profesa Mazinge ambaye aliamua kutabasamu baada ya kuona watu hao wanazidi tu kumwagiwa sifa. Aliinuka na bila kuaga alitoka kwenye nyumba hiyo akisindikizwa na macho ya watu hao. Bilionea Mkono alibaki kimya mpaka mtu alipokuwa ametoka nje kabisa ya jengo hilo. Alitoa simu yake na kumpigia Nanga. Simu ya kijana huyo iliishia kuita tu bila kupokelewa. Alimwambia kijana wake ampatie koti, kuna mahali alikuwa anatakiwa kwenda haraka sana. Baada ya dakika 15 magari manne ya bilionea Mkono yalikuwa yako njiani yakiwa yameshika Bagamoyo Road. Safari ilikuwa ni kwenda nje kidogo ya jiji. Muda wote simu ya bilionea Mkono ilikuwa iko sikioni. Leo kila aliyekuwa anampigia alikuwa hainui simu yake kupokea. Alipandwa na hasira mpaka akawa anasugua meno yake. Upande wa kina Marcus alifika Mbagala kwa Bweza. Mtaani palikuwa kimya sana. Watoto kadhaa walikuwa wametolea macho gari hilo. Palikuwa pamepoza tafuta alivyo alipokuwa amefika eneo hilo kwa mara ya kwanza siku aliyokuwa amekuja na Frank kumtisha Nanga asimuoe Adelina. Muda ulikuwa umepita sasa, ndoa ilishapita na watu walikuwa wanalea mimba. Unaelekea wapi sasa? Swali lilitoka kwa Marcus kwenda kwa Nanga ambaye alikuwa anamlaza vizuri mkewe kwenye siti hizo za nyuma. Alibana mkono mmoja na mguu mmoja kwa mikanda kisha kama ameshuka kwenye gari na kusogea alipokuwa Marcus. Umetembea na kiasi cha pesa uniazime, kuna mahali nataka kuelekea nacho. Pesa ipo kwenye gari. Mkeo siku hizi hatembei na pesa chini ya milioni 10. Ni wewe tu ambaye unatembea na pesa chache sana kama una pesa vile. Mwenzangu amezaliwa amezikuta, mimi hata siamini kabisa kama nipo nazo. Nipe milioni 5 hapo. Nikafanya jambo langu pale sokoni. Kama unaenda kufanya kitu sokoni basi naomba uwe makini. Kwa hivi sasa ndiye sura ya kampuni yote ya UGC. Ukienda kugawa hizi pesa basi tambua kabisa utakuwa unagawa kama CEO wa kampuni ya UGC. Hivi sasa haufanyi vitu kama wewe. Nanga alifikiria kwa dakika moja kisha kama amenyoosha mkono kupokea kiasi cha pesa kutoka kwa Marcus. Nanga aligawa vibunda hivi vya pesa kwenye mifuko yake kwa mwendo wa kujiamini, alitembea mpaka lilipo soko. Suti aliyokuwa amevaa na namna jinsi alivyokuwa amevaa viliwafanya watu wengi kutomkumbuka. Nanga alimshikisha noti mbili za shilingi 10,000 mlinzi, na mlinzi aligawa filimbi huku akiwa anasindikiza na neno usinitaje kiongozi. Nanga alianza kupiga filimbi katikati ya soko ya Mbagala. Alitembea akipiga filimbi huku akiwa anawaita wakina mantilio wakusanyike mahali kuna kitu alikuwa anataka kuwapatia. Baada ya kuzunguka mpaka mtaani alipata mamtilio wapatao 37. Waliacha majungu yao ya ubwabwa na kuja kumsikiliza Nanga. Kwa jiji la Dar es Salaam, yeye ni mmoja kati ya watu muhimu sana ambao mnatakiwa kuweza kuwekewa mazingira mazuri sana ya ufanyaji kazi wenu. Mmekuwa mkilisha hili jiji kwa muda mrefu sana toka zamani, mamalishe wapo ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kama utafanyika uchunguzi juu ya watu waliowahi kula kwa mamalishe wakiwa wako ndani ya Dar es Salaam, basi na hakika kabisa matokeo yataonyesha ni 1% pekee ya watu ambao hawajawahi kula kwenye magenge ya kina mamalishe. Wengine wote wamewahi na wamekula kwa muda mrefu sana. Hivyo yanapotajwa makundi ya watu wa huduma muhimu ndani ya jiji hili, mimi nasimama na nyie. Mnatakiwa kutajwa. Tena mtajwe kwa sauti kubwa na sio kwa sauti ndogo tu ya mtu kuongelea chini chini. Wanapotajwa wamiliki wa daladala, bodaboda, na nyie mtajwe kwa sababu mabachela wote jijini hapa wanakula kwenu. Nisiongee sana, nimekuja hapa niwape kidogo nilichojaliwa. Mimi sio mtoto wa hapa, ila kwenye mitaa yote huu ndio mtaa ambao uliokubali kunipokea mimi. Jipangeni mstari, nigawe chochote kitu. Twende haraka haraka. Nanga alianza kugawa pesa kwa kina malishe. Alitoa laki moja moja kwa mamalishe wote 37. Wakati akiendelea, Daniel Levy alikuwa amesimamisha gari lake mbali, anaendelea tu kufuatilia michezo ya kijana huyo ambaye walishaanza kumuhisi vibaya. Wapigwe picha wanawake wote. Kama kuna ambaye atapotea basi tutaanza na yeye huyo kijana. Sauti ya Profesa Mazinge ilisikika vizuri kabisa kutoka upande wa pili wa simu iliyokuwa mkononi mwa Daniel Levy. Daniel Levy alichukua kamera yake na kumpiga Nanga picha nyingi sana akiwa na akina mama wao ambao hawakumruhusu aondoke bila wao kucheza naye ngoma ambayo ilikuwa inapigwa mtaani hapo. Mtu mwingine ambaye alikuwa anashuhudia jambo hilo alikuwa ni Marcus ambaye aliacha gari mbali na kuja kutizama kilichokuwa kinaendelea mahali hapo. Nanga aliacha kiasi cha pesa kwa ajili ya wapiga ngoma Na wakati akiwa anatoka katikati yao aliweza kuliona gari la Daniel Levy likiwa linaondoka eneo hilo. Wala hata hakuwa na wasiwasi, alijiamini Nanga, na siku zote alisema mtu ni bora, akaendelea tu kumchunguza kwa mbali ila asije akathubutu kumsogelea karibu. Alirudi kwenye gari, Marcus alikuwa kimya akimsubiri mtu huyo. Kesho magazeti mengi yataandika kuhusu wewe. Sijui kama upo tayari kabisa kuliona hilo. Marcus akaongea kukiwasha gari na kutaka kutoka eneo hilo. Watu walilizunguka gari hilo wakiwa wanamshangaa Nanga. Nanga ambaye alishaishi miongoni mwao kwa zaidi ya mwaka na hakuwahi hata siku moja kuwa naye karibu. Leo kila mmoja alikuwa anatamani angejuana naye sana, kwani ilikuwa ni nafasi yao kuweza kupata mgao mzuri zaidi. Kama magazeti yataandikwa kuhusu mimi, basi nipo tayari kwa hilo. Nilichokuwa nataka ni hizi Mungu akusaidia walizokuwa wanazisema wakina mama. Hizi zinanisaidia sana. Zitakusaidia kwa namna gani? Unajua kwa nini kwenye nyumba ya ibada tunatoa sadaka na tunasema kwamba tunamtolea Mungu? Ila tunajua kabisa kwamba sadaka hizo haziwezi kabisa kumfikia, ila tu zinaishia kwa watu wake hapa hapa duniani. Unadhani kwa nini sadaka ya kuwapa watu wenye uhitaji ina maana kubwa kuliko ile ambayo inawekwa kwenye kikapu pale kanisani? Sijui tu kuhusu utoaji wa sadaka hivyo. Hayo maswali yako hakuna ambalo ina uwezo wa kuweza kujibu hata swali moja kati ya hayo. Sio mbaya kama kuna siku tutapata nafasi basi tutaweza kuzungumza zaidi kuhusu hilo. Nanga aliamua kuyamaliza mazungumzo yao kwa mtindo huo. Gari ilikuwa iko barabarani ikiwa inarejea nyumbani. JPM International Airport, kiwanja ndege kikubwa zaidi Tanzania na Afrika Mashariki na Kati, ukiwa ndio uwanja wa ndege wa kimataifa ulio na uwezo wa kuweza kuhudumia watu zaidi ya milioni 21 kwa mwaka mmoja, kikiwa na Terminal 1 mpaka Terminal 3. Lilikuwa ni lango la 4 kwa ukubwa barani Afrika kwa sasa. Ndege ya shirika la ndege la Rwanda ikitokea nchini Ufaransa ilikuwa inatarajiwa kuweza kutua nchini humo saa 12:40. Kila kitu kilienda sawa na ndege hiyo ilikuwa iko njiani. Muda si mrefu ndege hiyo ilitarajiwa kutua kwenye ardhi ya Tanzania. Moja kati ya abiria ambao walikuwa wanafika nchini Tanzania kupitia ndege hiyo ni tajiri Jefferson Mpango. Walinzi wake walikuwa wamevaa mavazi meusi na kutembea na silaha za moto mikononi mwao. Walishafika uwanja wa ndege. Wanaume wanne walikuwa ndako ndani ya suti nyeusi safi. Walikuwa karibu kabisa na eneo ambalo ndege hiyo ingeweza kusimama. Ulinzi wa Jefferson Mpango ulikuwa ni ulinzi mkali na ungeweza kudhani kwamba alikuwa ni kiongozi mkubwa wa serikali. The Original walikuwa walishafika ndani ya uwanja huo wa ndege. Leo Clarence Sanga hakubaki kambini. Leo alikuwa yupo kwenye moja kati ya vyumba vya VIP akiwa kama msafiri ambaye anasubiri usafiri, kumbe alikuwa na mambo yake. Miwani yake alikuwa amevaa ndio ambayo ilikuwa na kifaa cha kuweza kuongezea kasi ya interneti ndani ya uwanja huo ambao kasi yake ilikuwa iko chini. Tumebakisha viganja viwili vya mkononi. Kila mmoja akae kwenye nafasi yake. Tukumbuke muda wa kazi ni mguu mmoja wa kuku. Clarence Sanga alitumia ujumbe wa siri kwa wenzake ambao walikuwa hapo jioni hiyo. Ujumbe huo ambao ulikuwa na maana ulikuwa umebakisha dakika 10 na muda wa kazi ulikuwa dakika 4 tu. The Original walikuwa wamekaa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanasubiri abiria ambao walikuwa wanatokea nje ya bara la Afrika. Kipara BM4 alikuwa na mdoli wake mkubwa ambao ndani yake ulikuwa na silaha yake ya kazi. Alingana mdoli huo baada ya kutoa taarifa, alikuwa anampokea binti yake ambaye alikuwa ameenda barani Ulaya kwa mapumziko. Taarifa za uwanjani hapo ambazo zilikuwa zinaingiliwa na mtaalamu Clarence Sanga zilimbeba kipara BM4 akapenya na silaha yake kirahisi. Inspector Tiba na Afande Sikitu walikuwa wameingia kwa vitambulisho vya jeshi la polisi. Taarifa zilikuwa ziko chini ya Clarence, hivyo hazikuonesha chochote kile kwamba askari hao walikuwa wamepotea na walikuwa wanatafutwa. Google na bibie Fatuma Diame waliingia kama mke na mume. Fatuma Diame ambaye juu ya mavazi yake ya kazi alikuwa amevaa mavazi ya mwanamke wa Kiislamu. Usingeweza kabisa kugundua kama mtu huyo alikuwa ni mtu wa kazi. Maafisa wa usalama ndani ya uwanja huo wa ndege walijihakikishia kwamba hakuna hatari yoyote ndani ya uwanja huo. The Original wote walikuwa wako ndani. Muda huu Samuna alikuwa yupo eneo la juu kabisa la eneo hilo. Mkononi mwake alikuwa na kikombe cha alikasusu. Akili yake yote ilikuwa ipo kwenye mshale wa saa tu ambao ulikuwa unahesabu sekunde kila mtu anapopiga kope zake. Kwenye begi lake la gitaa ndimo alimokuwa ameficha bunduki yake fupi, ila inatumika katika udunguaji. Dakika zikabaki tatu na ghafla wale walinzi 8 wa tajiri Jefferson Mpago walienda kusimama mbele ya watu wote wakiwa na silaha zao. Hey, hey, mbona mnatuziba na sisi tunatakiwa kuweza kuwaona wapendwa wetu jamani? Mama mmoja akaongea kwa anaonyesha vidole walinzi hao ambao walishia kumcheka. Kitendo hicho kikamkera sana Gugo na Fatuma Diame. Kwa kuwa walikuwa wamekaa wakipeana ishara wote wasogee kwenye kundi la watu walipokuwa wamesimama. Basi simameni upande mmoja. Mnavyosimama eneo lote hilo sio haki. Mama huyo akaongea tena na kuwafanya walinzi hao kuanza kuacha kumcheka. Mmoja alipewa ishara na hapo alionekanika akivua bunduki yake na kumsogelea mama huyo. Watu wakarudi nyuma kwa uoga, lakini mama huyo alibaki amesimama. Kila mtu alimtazama eneo hilo, nini ambacho alikuwa anataka kukifanya mlinzi huyo. Alienda kama anataka kumkabidhi bunduki hiyo, lakini kitendo cha mwisho ilikuwa ni kumpiga na kitako cha bunduki usoni. Mama huyo akarudi nyuma hatua mbili kisha akaenda mbele hatua moja. Alisimama kayumba yumba kisha akataka kwenda chini, lakini Gugo aliwahi kumdaka na kusimama naye asije kaenda chini na kupata madhara zaidi. Fatuma Diame alimgusa begani mlinzi huyo ambaye aligeuka na kitako hicho akitaka kumpiga nacho mwanamke. Fatuma alizuia kwa mkono wake wa kushoto na sasa bunduki ilikuwa inatazama usoni kwa mlinzi huyo. Mlinzi huyo alivuta kwa nguvu bunduki baada ya kuhisi mwanamke huyo hakuwa wa kawaida namna alivyokuwa ameweza kuzuia pigo lake. Fatuma Diame alitazamana na bunduki hiyo sasa. Wananchi wa kawaida walikimbia huku akipiga kelele. Chini akabaki Gugo ambaye alikuwa anambembeleza kwa kumtikisa tikisa mama yule aliyekuwa amepiga kitako cha bunduki usoni. Wayapadi, hebu achana naye. Achana naye huyo. Bosi ameshafika, hebu twende. Mmoja kati ya walinzi alimvuta mtu huyo ambaye aliishia kumsonya tu sonyo kali kweli kweli Fatuma Diame. Maafisa wa usalama ndani ya uwanja huo walimkimbilia Fatuma Diame kumpa pole bila kufahamu mtu huyo alikuwa yupo kazini. Clarence Sanga alitoa ishara ya kazi kuanza haraka sana, kwani tajiri Jefferson Mpago alikuwa anatoka muda huo. Wakiwa wanasogea kutaka kufika walipokuwa wamesimama watu, mlinzi mmoja alikula chuma cha shingo na damu zikamrukia Jefferson Mpago ambaye alishtuka sana. Akiwa kwenye mshtuko, mlinzi mwingine alikula chuma cha shingo na damu zikawa zinaruka vile vile. Samuna alikuwa shalianzia. Walinzi wote hao wenye mafunzo maalum kutoka ndani ya vikosi mbalimbali vya kijeshi haraka walimweka mgongoni mwao bosi wao huku wakiwa wanaangaza huku. Walinzi wawili waliokuwa chini walikuwa kwenye sekunde zao za mwisho kabisa za maisha yao. Hawakuwa na muda wa kuweza kuwasaidia wenzao. Kilichotakiwa hapo ni kumtoa salama kwenye uwanja huo wa ndege. King'ora cha hatari ndani ya uwanja huo kilipiga kelele kutoa ishara kwamba watu waende sehemu salama kuliko huko ambako watu walikuwa wanatupiana risasi. Walinzi wa Jefferson Mpago walirusha risasi juu alipokuwa Samuna. Muda huu alikuwa amekaa chini anakunywa zake alikasusu. Tayari alishaangusha watu wawili, hivyo walipata mchecheto wa kurusha risasi ovyo ovyo. Kupitia spika zilizokuwa zipo kwenye eneo hilo la mapokezi, Clarence Sanga aliwatangazia walinzi hao wasalimishe silaha zao na wamsogeze mbele kabisa. Jefferson Mpago ndiye mtu ambaye wao walikuwa wanamtaka. Walipewa dakika moja tu. Dakika ilipoisha, masikio ya wote yalisikia sauti ya gobole ilikuwa inasikika, kisha alichomoka mtu wa miraba minne kutoka kwenye kona ya karibu kabisa na waliposimama. Kipara BM4 aliachia risasi mbili za bunduki yake hiyo ya kulia tembo. Kilichotokea hapo ni mtu kumwagika vitu vilivyo ndani ya tumbo. Jefferson Mpago alishindwa kabisa kujizuia alichokuwa amekula ndani ya ndege, alitapika hapo hapo. Walinzi wakiwa wanaumiza kichwa, taa zote zilizima kwenye eneo hilo la mapokezi. The original walimtaka mtu huyo na walikuwa wanamaanisha kweli kweli. Sehemu ya 4 tuweke kituo hapo msikilizaji. Twende kwenye sehemu ya 5 msimu wa pili, tujue nini hasa kilijiri ndani ya usiku wa malipo. Tunaendelea na chuma hiki. Mtunzi ni George Daktari SR S Mix Up, pale unakuwa unaipata mpaka mwisho bila kusubiri. YouTube channel ya Simulizi Mix, msimuliaji Director Owen. Tuende pamoja katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya 5 kujua nini kiliendelea.